Kozi mbili ya kutoka dada ya kazi mpaka CEO. Lakini for now, kwa mtu ambaye ndio amekuja kufanya kazi za ndani, anahitaji kwanza hiyo ya kuwa mtu unayelipwa zaidi kwenye hizi kazi za ndani. Na hii sasa naiuza kwa sababu haya mambo ya bure bure haya hayana tija. Mtu ukimpa kitu cha bure anakiona hakina thamani. Kwa hiyo kozi naiuza maalum kabisa ili niweze kuchuja nani ambaye anataka kweli kwenda kwenye hizo level za juu. Ataingia mfukoni asome na atatilia maanani yale niliyoelekeza, kwa sababu mimi nimefundisha, lakini ni jukumu lako kufuatilia yaliyofundishwa. Kwa hiyo mimi siwezi kukulazimisha, lakini mtu ambaye ataingia mfukoni atoe hela yake, si anataka kujua? Na ukimuelekeza si atafanyia kazi, kwa sababu mtu mpaka akatoa hela yake atafanyia kazi. Kwa hiyo jamani, hayo ndio nilikuwa nataka myajue, sawa? Uelewa wa pamoja sisi kama Wadada Center ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu hapo ndio mwanzo. Sisi hapa hii mishahara sio kwamba ndio tumefika, ndio tunaanza. Tunataka tuende kwenye level tutakayofuatia sasa hivi itakuwa ni ya professional analipwa milioni 1, smart atakuwa analipwa 500,000, traditional atakuwa 200,000. Lakini hiyo tunatarajia next year. Kwa hiyo kwa mwaka huu ukichanganya hiyo kozi ambayo nimeiandaa, ukichanganya na haya mafundisho ambayo tutaendelea kuwapa, tunataka kuangalia inakwendaje, kwa sababu wanaotoa hizo feedback ni wale mnaokwenda kuwafanyia nini kazi. Kwa hiyo mkielewa hichi tunachowaelekeza, feedback tutazipata kule. Na huwa yani uwaga wao wanasema ukweli, wanaongea. Hata asipoongea utaona anakung'ang'ania. Hakuna bosi atamng'ang'ania dada ambaye hampi tija, na hakuna bosi atakaa na dada ambaye hana tija. Tija ni nini? Ndio hivyo, unapokaa pale usiwaze matatizo yako, waza matatizo ya bosi wako, kwa sababu pesa zote zinazopatikana huku duniani ni kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu wengine, sio matatizo yako. Si unaelewa? Huyu bwana mwenye kompyuta ametutatulia matatizo ya mawasiliano kwa njia ya kidijitali, ndio maana ni bilionea namba 1 si duniani. Kwa hiyo wewe unatoa suluhisho gani? Ukijua hivyo, ukienda na hiyo akili pale nyumbani, hutaacha, hutasubiri uambiwe kitu cha kufanya, na utafanya kwa ubora. Utafanya kwa nini? Kwa ubora. Fatuma upo? Glasi yangu umeirusha pale, ukasema nikija kwenye hichi kikao na wewe nitakutolea mfano. Glasi yangu nzuri, piga piga maji umeirusha pale. Lakini mimi mwenye glasi yangu nilitamani niikute imesafishwa, imefutwa vizuri, imewekwa pale inapokaaga. Hiyo ndio kufanya kazi kwa ubora. Kazi ni kule kule, lakini pale umefanya kitradition. Kwa sasa ndio hiyo tofauti. Hela kazi ni ile ile, lakini unaipaje thamani ile kazi yako ili uweze kulipwa zaidi. Package, presentation, unavyopanga jikoni kwako, unavyoweka vitu vyako, unapokaa na watoto, si ndio? Yani hivyo vyote ndio package, ndio namna tu yani unaweza kumtoa hela. Yani mnafanya kazi hizo hizo, kwa sababu sio kwamba wanaolipwa 500,000 wanafanya kazi zingine, ni hizi hizi wanapika, si ndio? Tena unakuta hao wanafanya kazi chache kwa sababu kasomea kitu kimoja. Kwa hiyo anachokifanya vizuri ni kile kimoja alichokisomea. Hakuna mtu aliosoma mapishi, malezi na hakuna amesoma kitu hiki. Kwa hiyo unakuta yeye, yani bosi anayetaka professional, kuna eneo lake moja ambalo ndio analipenda zaidi. Lakini huku traditional wanapiga mzigo kweli kweli, almost zote wanafanya yani sawa, lakini hela yako ndogo. Kwa hiyo sasa ubora, ubora, ubora. Haya, mimi nimeshawaambia atakayekuwa anataka kuingia kwenye hizo kozi atasema afanye registration ya kuingia. Ya, ndio hivyo. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo yani ninavichukulia poa, lakini yani inabidi nafikiri sasa hivyo kwenu nyinyi kwa sababu hao wanakuja hapa, yani wakishaingia tu ni tayari wako kwenye kazi.
Kwenye kazi.
Waambieni, mimi leo niliwaona wamelalala kule, nikajua siwezi kuwalaumu kwa sababu nawareti vipi sasa
Sawa.
Mtawaretije? Inabidi mwambie mtu hapa amekuja ili apate kazi na ili kama ana matarajio, hasa wale ambao wanakuwa wana matarajio ya kupata kazi.
Lazima wafanye.
Kuna wengine tayari wanajijua ni traditional, wanajijua, lakini pamoja na kujijua ni traditional, mimi singependa uendelee kubaki traditional. Traditional yako iwe ni mwaka mmoja tu. Ukienda kazini wewe umeenda shuleni, pale kwa bosi wako ni shule, lakini kuwa na miongozo itakayoweza kukusaidia ili sasa ile shule ujue pale unafanya una practice vipi, si ndio?
ili unapomaliza mwaka umehitimu kutoka traditional kwenda daraja la juu. Lakini kwa wale ambao wanakuja na hizo expectations za smart au mshahara zaidi ya ule wa traditional, I say inabidi yani mwambie, yani lazima hapa wakae huo mkao wa kuonyesha, vinginevyo hatutaweza kumpa hiyo kazi.
Zaidi ya sawa
Yani ni afadhali mumuondoe kwenye mradi, kwa sababu hatuwezi kulazimika kumpa mtu daraja ambalo sisi wenyewe hatujajiridhisha.
sawa,
Kwa wale ambao hawana shida, ndio hao watakwambia yuko tayari kwenda kwenye level hizi za kawaida ili aangaliwe na tupate feedback za bosi wake.
kwenye yake za mwaka mmoja
Angalau za mwaka mmoja. Lakini kama mtu ana ambition sana, anataka hela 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 hela, actually hata huyo ndio mtu hawezi kujifunza, kwa sababu hela ndio hiyo, hela ni kusolve matatizo ya watu. Ukiweza kusolve kwenye high standard unapata zaidi.
unapata zaidi.
Lakini kama wewe unachotaka ni hela, mimi nilikuja kwa sababu nataka hela. Sasa wewe yani hata kwanza tayari umeshaenda kinyume na mfumo wetu. Kwa sababu mfumo wetu sisi tunaamini hela ni kazi zako unazofanya. Sasa huwezi sisi kwanza kutulazimisha tukuamini kwamba wewe una level ya juu.
Tukupe hela
Hapana.
tena bila kutuonyesha hapa.
Hiyo haiwezekani. Inawezekana kweli umefanya kazi sehemu nyingine, lakini sisi tunataka tufanye, yani wewe kama tunavyomsema udada. Huyu dada sasa hivi yani kwa confidence kabisa tunampeleka kazini tukiwa tumeshamjua ni mtu wa namna gani, utendaji wake wa kazi. Mwanzoni hatukumwamini, kwa hiyo tulimwambia tunakuofa kazi hii, na yeye akasema okay. Kwa hiyo sisi hivyo ndivyo tunavyofanya jamani. Lakini kikubwa mchawi ni wewe, kazi zile za bosi wako. Yaani wewe mwenyewe ndio mchawi. Uonyeshe uwezo wako, sisi kukupangia daraja haina shida. Na uwezo ni bosi atasema. Sasa hapa kituoni ukifanikiwa kuonyesha, well and good. Lakini ukiwa bado hujasomeka, nenda kwa bosi wako, kaonyeshe ujuzi wako kule. Hawa wanaulizwa mabosi, sio kwamba huyu bosi hatasema, sio kweli. Ukiona bosi anasema kuna changamoto, kuna ile dhana WADADA wanasema mabosi hawaridhiki. Hapana, wewe una shida, hakuna mtu asoridhika. Kama wewe unafanya kazi kweli kweli, bosi mwenyewe anakuambia nitakuongeza mshahara mwenyewe.
Bali
Kwa hiyo usiseme bosi wangu haridhiki au huyu bosi anagubu, yani wewe tayari una shida. Ukishaanza hivyo wewe una shida. Una shida. Kwa hiyo jiasesi, endelea kujinoa, kwa sababu ukweli ni kwamba kwenda kufanya kazi kwa level za juu ni sawasawa na yule mtu ambaye anabeba vyuma. Huwezi ukaanza tu leo kubeba nani zile zinaenda kwa kilo, si ndio?
mzima.
Unaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo hata unapokwenda kwenye hii level ya traditional unakutana na majukumu fulani, jitahidi, yani chukulia kwamba sasa ndo nimeingia gym sasa. Goli yangu ni kubeba hizi kilo 50, si ndio? Lakini huwezi kuanza siku moja na kilo 50. Mwili utauma, unaenda mahali unakuta wanaamka saa 9, sijui saa 10. Ndio hivyo, lakini uzuri ni kwamba mwili umeumbwa kuadapti. Yaani wiki ya kwanza utapata shida kuamka hiyo saa ngapi saa ngapi, lakini baadaye unaadapti. Si unaelewa?
Ndio.
Mwanangu hapa alikuwa anaamka saa 10, sijui anaenda shule kila siku, ndo kamaliza la 7. Mpaka nilikuwa nakaonea huruma. Umekaona? Na kinaenda kupanda daladala na anaondoka hapa na giza. Kama mama, yani mwanzoni nilikuwa naumia, nasema Mungu wangu, nakuaje? Lakini nikasema kwa sababu nisipokuwepo inabidi nimwache akomae apambane. Kakomaa hadi kapewa cheti shuleni kwao. Kapewa cheti cha punctuality. Anafika on time kila siku, hajawahi kukosa, na tena anapanda daladala. Yaani kwa kweli mpaka nilisikia machozi yanataka kunilengalenga ya furaha, lakini kwamba yani nimeweza kumtrain kijana wangu sasa hivi.
Niko pa.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho huwezi kujifunza. Hizo ndio habari njema. Yaani msichukulie kama ni mzigo, hakuna. Sisi wanawake tumelelewa na hizi kazi. Si unaelewa? Tumelelewa, tumekuzwa, hiyo ndio bahati nzuri kabisa. Bahati nzuri kwamba hizi kazi kwetu sisi sio ngeni, ila tu kuna namna ambavyo wewe hujazoea kufanya. Sasa hiyo ichukue kama changamoto kwamba sikuzoea labda kuamka mapema, sikuzoea kufanya kuosha mavyombo haya, sikuzoea kufanya usafi hivi, lakini mwili wako utrain uweze na ufanye kwa ubora. Sasa hivi walimu wamejaa kibao. Ukipata ule mwongozo wangu niliouandaa, yani vitu vingine, yani kinachofanya hapa ndio foundation. Ukiweza kusinki kichwani kwako hiki ninachokisema kwamba focus yako ielekeze kwa bosi wako, na uwe tayari kufanya hata zile ambazo unaona ni changamoto kazi, unasema hizi kazi ni ngumu, au yule dada alikuwa anasema hizi kazi ni nyingi. Wewe jisukume, mwili wako utaadapti.
Na hizo ndio hela zako. Ukiangalia hicho kitu, yani kila kazi, sijui kuna vyombo vya kuosha, sijui bosi anataka nisafishe nyumba yake aidha kila siku, maana kuna usafi wa kila siku, kuna wa wiki, kuna wa mwezi. Angalia kwamba hizi ndio hela nazotafuta. Ukitenganisha hela na kazi, ugomvi, yani huo ndio ugomvi mkubwa ambao wadada wengi wanasababisha kugombana na waajiri wao, kwa sababu hela wanazotaka wamezitofautisha na majukumu wanayopewa. Kwa hiyo anaanza kuona majukumu ni mengi, lakini hela hagusi. Sasa sisi tunataka yale majukumu ya bosi wako ndio uyapiche kama ndio hela unazotaka. Na ukiweza kufanya vizuri, kama we mwenyewe unajua kabisa huyu bosi ana majukumu mengi, lakini ngoja nipambane nayo, niweke kila kitu kwenye oda, alafu sasa tutakwenda kwenye hela. Kama hela ni ndogo, then hela itaongezeka. Itaongezeka. Hao mabosi tunaongea nao, unamwambia una majukumu mengi na huyo dada amemudu hizo kazi, muongezee hela.
Na
Anaongeza, lakini lazima tuwe
wapo madam wanaongeza hata wengine bila sisi kuwaambia. Akimwona utendaji kazi wa dada anamuongezea mshahara.
bila hata sisi kuwaambia. Mmesikia jamani, msikilizeni Akila hapa anachosema. Mabosi wenyewe, yani we mwenyewe utakapoonyesha kumjali bosi wako, kujali kazi zake, ye mwenyewe anakuongezea hela.
Yaani wapo.
Na sisi hatupati shida na hawa mabosi. Kuna watu huko nje wanaona hii mishahara kama mikubwa sana, lakini hapa nakuhakikishia hawa watu ambao sisi tunawahudumia, hela kwao sio shida. Wanachotaka tu ni unapofika, yani tena anatoa hela nyingi, alafu unafika pale unaanza mambo ya uswahili uswahili na wa disappoint. Ndio maana yani wanakuwa kama saa nyingine wengine wanaanza kututilia mashaka. Sasa sisi tunachofanya hiki ni kuhakikisha kwamba wale tumewapa ahadi za nyinyi kwenda kupambana, basi mpambane. Kuna mwenye swali? Kabla ya swali Akila, kuna unataka kuongeza kitu kutokana na changamoto ambazo hapa ofisini sasa, maana wewe ndio kama manager humu ndani.
Eh. Mm.
Kuna chochote ambacho unataka kuwajazia, kuongezea katika zile changamoto, ili hao watakapopangiwa kazi tusitarajie kusikia changamoto kutoka kwao.
Mm.
Tuanze sasa kupokea sifa nzuri na uongezwaji wa mishahara.
Okay. Mimi nitaongezea kitu kidogo, madam ameshamaliza, yani almost amegusa kila sehemu, lakini mimi nadhani mnatakiwa muwe mna malengo na mnajitambua. Yaani achana tu na levels ambazo sisi tuko nazo za traditional, smart na professional, lakini wewe personally unajitambua. Je, una malengo yako? Je, umepanga nini kulingana na malengo yako? Kwa sababu kesi tunazokutana nazo ni dada ameenda kazini, anafika siku mbili siku tatu, mara sijui anataka kuolewa. Yaani huwezi ukawa serious, hauwezi ukawa una malengo yako alafu ghafla hayo malengo ya kuolewa yametokea wapi tu ghafla ghafla wewe unaacha kazi kwa sababu unaenda kuolewa. Je, unajiuliza nilikuja kwa sababu gani Wadada Center? Nimeifikia ile sababu ambayo nilinileta mimi Wadada Center? If not, yani ukishajua tu kwamba mimi kuna malengo yangu yalinisababisha nikatoka mkoa fulani, nikatoka sehemu fulani, nikafika Wadada Center, nitajiuliza tu cha kwanza, je, malengo yangu nimeyafikia? Kama jibu langu ni hapana, maana yake ni lazima nijue kwamba ninatakiwa nihakikishe nimeyafikia yale malengo. Kwa sababu kwenye maisha kama ukishindwa kujiwekea malengo na kuyafikia, then una tatizo. Utaishia kuwa maskini, utaishia kuwa mtu tegemezi, na ndicho ambacho mkurugenzi wetu haswa kimemsukuma kuanzisha hii taasisi. Anatamani wanawake, wasichana tuweze kujitegemea kiuchumi. Yaani ndio ndoto yake kubwa.
Na hiyo ya kusema anaacha kazi anakimbilia kuolewa, anakimbilia utegemezi.
Ni utegemezi.
Wewe huna hela, huna kazi, unakimbilia kwa bwana, unakimbilia nini kama sio utegemezi? Na hiyo yote ni akili yako mbovu inakutuma kwamba kwa mwanaume kuna unafuu wa maisha.
Kuna
Hakuna cha unafuu wa maisha. Unaenda kuyatafuta matatizo, unaenda kutafuta majukumu ambayo wewe mwenyewe hauko tayari kuhudumia. Alafu baada ya muda umeshapachikwa mimba huko, ndio una katoto huwezi kuhudumia, ndio unakuja Wadada Center, ninaweza kupata kazi ya kwenda na mtoto wangu jamani.
analia.
Wakati tulikuelekeza hapa, pambana kwanza, tengeneza mazingira, si ndio?
Ndio.
Mi mwenyewe mwanaume nishachana naye, lakini sijawahi kutetereka kwa habari ya watoto wangu. Kwa nini? Kwa sababu nilijiandaa, nimetengeneza mazingira na kazi zangu na biashara zangu, watoto wanasoma, tunakula, tunaishi vizuri.
Ulishajitegemea.
Kuachana na mwanaume sio sababu ya mimi kurudi nyuma. Na hicho ndicho ninachowafundisha. Siwaongozi maneno ya kusoma kwenye vitabu, mimi nawaongoza kwa njia ambazo mimi nimezipita, zile ambazo sio nawaambia hizi sio. Sawa jamani? Kwa hiyo biashara kusema eti naacha kazi naenda kuolewa, huko ni kukimbilia kwenye kaburi lako mwenyewe, unaenda kujichimbia.
Unaenda kuolewa. Na baadaye anapiga simu, anatupigia ofisini, siwezi kuongea na madam, nataka anishauri jambo.
Anza kutusumbua mimi sitaki. Ndio hivyo, kushauri ni 500,000. Sishauri mtu bure. Sishauri bure. Yaani kushauri ni hela.
Yaani wapo.
Kushauri ni hela sasa hivi, na hata haya mafundisho yenyewe nimetengeneza huo Mtaala wa kuwafundisha namna ya kulipwa professional dada smart ni hela. Mimi sasa hivi sipotezi muda na mtu ambaye yeye mwenyewe ajihurumie.
Ni hela wanalipia.
Muda niliotoa kuwafundisha bure unatosha.
Kabisa.
Mkija hapa kituoni kama hivi, kwa sababu angalau mmeshakuja, mnakuja kwenye mradi, nitatoa muda wangu wa kuwafundisha, kuvolunteer. Lakini mkitaka zaidi, hela.
Watalipia.
Lipieni mkatengeneze hela, si ndio? Na mimi nitengeneze hela, kwani nani anataka kubaki kwenye umaskini? Hakuna.
Hamna.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo mjue malengo yenu WADADA. Yaani kila mtu ajue malengo yake. Jifunze kujitegemea. Sio habari za una miaka 27 eti mamako amekupigia simu upo kazini kwamba acha kazi.
Waongo. Na mimi nataka niwaambie kama nyinyi, yaani wewe waambie tu wewe muongo, umepata bwana. Kikubwa ni bwana tu. Kwa sababu anaonaga unafuu kwa wanaume, lakini mtu hawezi kuacha kazi arudi kwa mama yake akamtegemee.
Unakimbilia mabwana.
Jamani, hiyo kitu inaingia akilini?
Hakipo.
Haipo. Hizo ni sababu za kutudanganya sisi Wadada Center. Au mama yako akasema ni sina nini, wewe ulivyotoka kwenu huko kumwambia mamako.
Na alafu una miaka 27 babako anakwambia.
Ila hamna, wengine wengi wanatokaga kwenye mahusiano mabovu. Kashakaa na bwana akaona akieleweki, akaamua kumtishia kwamba anatoka. Katoka kweli, kaja Wadada Center. Bwana wewe rudi tu, haina shida, hata hizo hela nitalipa. Si wanalipiwaga hadi vifaini hapa. Ukiwapiga faini wanatoa wapi?
Wanalipiwa.
Mtu kaja hapa kutafuta kazi hela hana, ghafla ana faini ya 300,000.
Anapewa na wewe bwana yake 150,000.
Ndio hivyo wanarudi kwa hao wanaume, anaenda kuwa usigeli wa milele. Mimi hicho kitu ndo nawaambia, usikubali kuwa usigeli wa muda. Mimi nilikuwa usigeli miaka yangu miwili, nimepata hela yangu, nikaanza maisha yangu. Kuwa usigeli wa muda. Unapoenda kwa mwanaume kumtegemea, unaenda kuwa usigeli wake wa moja kwa moja. Mtu unamtegemea utamwambia nini? Arudi akute chakula chake hujampikia chakula, nguo zake wewe hujafua.
Yaani
Kucha kama za Madam Joyce utaweka saa ngapi? Na mtu anataka upambane na majinsi yake.
hauwezi.
Lakini kama umeamua kumtegemea utafanya, si ndio?
Kwanza anakwambia hataki uweke.
Lakini kama unajitegemea, una biashara zako, mapema kabisa unamwambia bwana, mimi ni mtu wa biashara, ni mtu wa kufanya kazi, si ndio? Nyumbani tutaweka watu wa kutusaidia, si ndio? Hao watu si wanafua, wanapika kama mnavyotusaidia. Ubaya ni pale usemi. Promo ya kwanza wewe unaanza kumnani mwanaume kwa kumuonyesha unajua kufua, unajua kupika. Kuna siku utamwambia hutaki kufanya. Ndio hivyo, yani mwanamke akishataka tu kuolewa, anakimbilia jikoni na kuanza kufua.
Huwezi.
Anataka kuonyesha ujuzi. Tokeni huo, achaneni na huo ujinga. Yaani hizo ni zama hizo, achaneni nazo. Sasa hivi unatakiwa mwanaume akija akukute unajua kujitegemea. Hapo ndio atakuheshimu. Si mnaelewa eh? Wewe unafikiri kwa nini wanaume Tanzania nzima sasa hivi mwanamke ni mmoja tu, Samia Suluhu Hassan? Kwa nini?
Wote wanamsikiliza yeye.
Wote wanamsaluti, si ndio? Superwoman ameonyesha kwamba wanawake sio tu mambo ya kukaa tu jikoni, na sisi tunaweza kuongoza nchi. Ndio hicho, na nyinyi msikubali tu kubaki majikoni na kwenye business, kwa sababu hela mnataka huko jikoni, kwani mnakaa bure? Maana msiniambie eti mnawapenda sana waume zenu. Kama mnawapenda sana na wanunulieni magari. Kwa nini mnataka kodi ya meza? Kwa nini unataka hela? Maanake unafikiri ile njia itafanya unafuu kwenye maisha yako. Hapana, kimsingi kwanza sisi tunatakiwa tushirikiane na waume zetu kuendesha hizi familia. Kuna siku hana, hata paralyze huyo, si ndio? Atapata ajali au ataumwa, atashindwa kufanya hiyo biashara na kazi. Haya, itakuwaje? Ndio wale ambao mnawakimbia, si ndio? Hujawahi kusikia mwanaume akipata shida mke wake kamwacha? Ndio hayo. Usiwe hivyo. Kuwa mwanamke mwenye tija. Ukiwa na tija kwenye familia utaheshimika na mume na watoto na ndugu zake, yaani utaheshimika. Lakini kama wewe ni tegemezi, kila mtu akija na kupiga mateke, sio shemeji, sio wifi, sio mumeo, sio nani, yaani utakoma. Na hivyo vitu mnavijua au hamvijui jamani?
Navijua.
Mnavijua, mnaishi navyo kwenye jamii yenu. Sasa wewe usiwe huyo mwanamke wa kuja kukanyagwa kanyagwa hivi na kufutiwa futiwa miguu na kila mtu. Kuwa mwanamke mwenye tija. Mwanamke mwenye tija anajisimamia, anajua kutafuta kipato, na familia inajua kabisa hapa tuna jembe, kwa sababu anaweza kuwa msaada. Kuna leo na kesho, hata kama mume wako ni tajiri, kuna leo na kesho.
Na kesho.
Hawa wanaume sio miungu, ni binadamu kama wewe. Kuna wanawake wamefiwa na waume zao na walikuwa matajiri. Mwanamke alikuwa yani yeye yuko juu juu kweli kweli, lakini alilemaa, akafikiri mwanaume atakuwa naye milele. Matokeo yake alivyoondoka ndio yani ikawa fukara fukara fukara, maisha yanarudi chini, watoto wanarudi zero. Sasa hayo ndio mimi kazi yangu, kuwakumbusha kwamba jamani, wenzetu kama kuna unawajua watu wamekosea, wewe usipite tena hiyo njia. Ndio maana mimi nawaambia njia yangu niliyopita Ndio hii, toka kwenye kazi za ndani, nenda kafanye biashara, nenda kaanzishe mradi. Kukimbilia kuolewa, hapana.